Leo ni tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025, siku ya kuadhimisha vazi la hijabu duniani. Tunapoadhimisha siku hii hatuwezi kumsahau mwanamke shupavu mwenye haiba anayeibeba heshima ya hijabu kwa ujasiri. Si mwingine ni Rais Samia Suluhu Hassan. Alizaliwa tarehe 27 Januari 1960 huko Zanzibar. Safari yake ya maisha ilijengwa kwa misingi ya nidhamu, heshima na utumishi wa umma. Katika maisha yake yote, vazi la hijabu limekuwa sehemu ya utambulisho wake, si tu kama vazi la nje, bali kama alama ya heshima, busara na hadhi ya mwanamke wa Kiislamu. Alianza safari yake ya kisiasa kwa ari na bidii, akihudumu kama mbunge wa Zanzibar, kisha kama waziri wa masuala ya muungano na baadaye kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika hatua zote hizi hakuwahi kuachana na hijabu yake. Wapo waliodhani kwamba mwanamke anayevaa hijabu hawezi kusimama kwenye jukwaa la kisiasa, lakini Rais Samia alithibitisha kuwa inawezekana. Akasimama imara, akafanya maamuzi mazito na akaongoza kwa hekima. Mwaka 2021 alipoapishwa kuwa rais wa Tanzania, alikuwa mwanamke wa kwanza katika historia ya nchi hii kushika nafasi hiyo ya juu kabisa. Aliingia Ikulu akiwa na hijabu yake, akathibitisha kuwa mwanamke anaweza kuwa kiongozi shupavu bila kuacha maadili yake. Katika dunia hii inayobadilika badilika, bado kuna wanaoamini kuwa hijabu ni kizuizi kwa mwanamke. Lakini je, si Rais Samia ni mfano hai kuwa hijabu sio kikwazo? Wapo waliotarajia kuwa atabadilika, ataacha hijabu ili aendane na wakati, lakini hasha wakala. Samia alibaki kuwa Samia, mwanamke wa hijabu mwenye msimamo na mwenye dhamira ya kweli. Hijabu yake si tu alama ya mavazi, bali imeakisi unyenyekevu wake, ukarimu wake na moyo wake wa kuwatumikia watu. Alizungumza katika majukwaa makubwa ya kimataifa akiwa na hijabu, akiheshimiwa na viongozi wa dunia. Aliendesha mikutano ya serikali, akisimamia maamuzi makubwa akiwa bado amefunika kichwa chake kwa heshima ya staha. Kwa kupitia uongozi wake ameleta maendeleo makubwa yanayowafanya wananchi waishi kwa furaha na hali nzuri kiuchumi. Mwaka huu 2025 Tanzania inakaribia kuingia kwenye uchaguzi mkuu, lakini jambo moja linadhihirika: Rais Samia hana upinzani mkali, kwa sababu wananchi wameona matendo yake si maneno tu. Ameunganisha nchi kuwa mna mshikamano bila ubaguzi. Ametekeleza miradi mikubwa kwa maendeleo ya kila Mtanzania. Ameleta hali ya utulivu wa kisiasa, kiuchumi, hali inayofanya watu waishi kwa matumaini na amani. Wanawake na wasichana wanamuona kama mama wa taifa anayewahamasisha na kuwapa nguvu ya kusonga mbele. Leo tunapoadhimisha vazi hili la hijabu duniani, tunapaswa kujifunza kutoka kwa Rais Samia. Hijabu si udhaifu, hijabu ni nguvu. Mwanamke anaweza kuwa daktari, mwalimu, waziri, hata rais akiwa amevaa hijabu yake kwa fahari. Kwa dada zangu wa Kiislamu, usione aibu, usisite kuvaa hijabu yako kwa heshima. Kama Rais Samia ameweza kusimama mbele ya dunia kwa hijabu yake, basi wewe pia unaweza kusimama na kuwa kiongozi wa maisha yako. Tunapomaliza hadithi hii, tunampongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwa mfano bora kwa wanawake wa hijab katika uongozi. Mwenyezi Mungu amzidishie hekima, ampe nguvu za kuendelea kuwatumikia watu wake kwa uadilifu. Hijabu ni stara, hijabu ni heshima, hijab ni fahari. Mimi ni Hassani Yusuf kutoka hapa Radio Iqra FM Mwanza.